Usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia sherehe za ugawaji wa tuzo za Global Soccer, tuzo ambazo zimefanyika huko Dubai. Mmoja wa watu ambao wamepata tuzo katika usiku wa tuzo za Global Soccer ni Cristiano Ronaldo, nyota wa klabu ya Al Nassr pamoja na timu ya taifa ya Portugal. Katika tuzo hizo, Cristiano Ronaldo alifanikiwa kuondoka na tuzo ya mfungaji bora muda wote kwa kizazi hiki akiwa na magoli 916. Lakini pia Cristiano Ronaldo hakuishia kupata tuzo moja tu ya mfungaji bora muda wote, lakini pia alipata tuzo ya mchezaji bora wa ukanda wa kati, yani Middle East Player, katika usiku wa tuzo za Global Awards. Sasa unajua big story sio Cristiano Ronaldo kuondoka na tuzo mbili katika usiku wa tuzo za Global Soccer Awards. Big story ni nini? Big story ni kwamba baada ya Cristiano Ronaldo kuchukua tuzo pale, wakati anapewa tuzo alipewa nafasi ya kuzungumzia kizazi kipya kwenye football. Na moja ya kitu ambacho alizungumzia baada ya kuambiwa atoe maoni kuhusu kizazi kipya kwenye mpira, moja katika maoni yake ilikuwa ni maoni kuhusu tuzo za Ballon d'Or, ambapo alisema kwamba Vinicius Junior alistahili kupata tuzo ya Ballon d'Or, lakini waandaaji wa tuzo za Ballon d'Or hawakuwa fair kwake. Nitakuwekea hiyo video ya Cristiano Ronaldo mwisho wa video uweze kuisikiliza mwenyewe, uweze kung'amua mwenyewe vizuri kabisa. Lakini moja ya kitu ambacho alikisema na kinukuu hapa: Vinicius should have won the Ballon d'Or. I don't mind saying it, it was unfair. Ambapo kwa Kiswahili alimaanisha kwamba Vinicius Junior alistahili kushinda tuzo ya Ballon d'Or na sioni shaka kusema kwamba haikuwa ya haki. Akamalizia na kusema nadhani tuwe na utamaduni wa kuwapa wachezaji tuzo zao pale wanapostahili. Binafsi naona Vinicius Junior alistahili Ballon d'Or mbele ya Rodri, na nasema wazi hapa. Hayo ndiyo maneno aliyoongea Cristiano Ronaldo katika usiku wa tuzo za Global Soccer, akizungumzia mtazamo wake juu ya tuzo ya Ballon d'Or ambayo ilienda kwa Rodri, mchezaji wa klabu ya Manchester City. Hii hapa video ya Cristiano Ronaldo akiongea hayo kupitia jukwaa la Global Soccer Awards. Ni upi mtazamo wako juu ya video hiyo? Utaniambia baada ya kuangalia hapo hiyo video ya Cristiano Ronaldo. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Next generation, your son, but we're here this evening. We've honoured so many incredible young players. How much do you use them as motivation?
Well, I love to compete with the young guys because sometimes they don't respect the old guys, but they should respect because we are there all the time fighting against them in a good way. But it's good. They are our motivation, to be honest. I like to be compared with them, the pace, the shootings, even the shape, the body shape. They continue to working hard, but they are not better shape than me. They know that. And it's a pleasure, to be honest. Now I was joking, but I really love the way they do their career. Bellingham, Lamine now, this young generation, Vinicius, that they do it a fantastic job. And in my opinion, he deserved to win the Golden Ball. It was unfair, in my opinion. I say here in front of everybody. They give to Rodrygo, he deserved to, but I think they should give to Vinicius because he win the Champions League, the winner, they scored in a final goal. The other issues for me is not important. When you deserve, you should give who deserve. But you know, these galas, they always do it the same thing. This is why I love Globe Soccer and continue to do it this galas, because you do it honest award. So this is very good.
And on that note, congratulations. Happy New Year. We look forward to seeing what's to come in 2025. Cristiano Ronaldo, ladies and gents.